Kubaniwa kupo na hiyo kauli ndo sana watu wanaiongea. Ah, we umeisha, we umefanya nini? Yaani unajua sasa hivi watoto wa 2000, watoto wa 95 huko wanajionaga kwamba sisi ni watu tumeshazeeka. Lakini mimi kwenye maisha yangu nasemaga kwamba mimi nimezeeka nini? Umri ni namba bro, si ndio? Umri ni namba. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kufanya kazi. Na mimi katika hii tasnia kwenye kazi yangu ya sanaa siwezi kusema eti nimezeeka nitaacha. Nikiwa bibi nitafanya kama bibi, nikiwa hivi nitafanya. Yaani kwa sababu hii kazi yetu haina kustafu. Kwa hiyo mimi nitaenda mpaka mwisho. Kwa hiyo yani nitakuwa tunabadilisha majina kutoka kwenye binti, msichana, mdada, shangazi, hivyo, lakini siwezi kuacha.
Wish bana birthday, happy birthday. Hatuna muda mrefu sana. Nimeona watu wanakuishi sana kwa mtandaoni, watu mbalimbali. Miaka mingapi? Hapo shughuli.
Ni mingi sana kiukweli, lakini ndo ukishasikiliza labda ukafanya research kwamba ndo nimefika kwenye ile miaka ambayo mtu anaishi ni miaka mingapi hiyo? Unajua kuna miaka ya kutafuta, kuna miaka ya kujivuta, kuna miaka ya kuelekezwa, lakini niko katika umri ambao miaka ya kuishi.
Wamekuishi wengi sana, ila wish ya Irene Uwoya inaleta mambo mengi sana. Nakwambia eti uache pombe, uokoke.
Hapana, mimi wala sio mnywaji wa hivyo, ni kwamba tu alitumia jokes kwa sababu kila mtu anafanya kitu ambacho anakipenda na kila mtu anafanya kitu ambacho kile kwa muda wake unapofikia. Kuokoka, kila mtu kuokoka, kwa sababu kuokoka ni kumpokea Yesu. Sasa hata mimi mwenyewe Yesu nimempokea.
Lakini labda hajaona kama umempokea kihivyo, anaona bado uko busy na tungi, na hivyo kwenye tungi uko serious sana.
Siko serious wala sio mnywaji kwa kweli. Yeah. Siko serious, ni maneno tu ya watu. Na mtu akiongea huwezi kumzuia, unamwacha.
Uone kama anakuharibia pia tujue kwamba Johari picha pombe.
Ni kweli, lakini vitu vingine unachukulia tu hivyo hivyo.